Na nyinyi si mnajua huyu speaker, au nyinyi watu wa Elburgon mko na habari that huyu speaker katika hierarchy ya nchi ya Kenya, yeye namba ngapi? Si yeye namba tatu? Sasa mtu namba tatu anaweza rudi nyuma kweli? Anaenda wapi? Nyinyi ndio mmesema, si ndio? Na hiyo mbele ni namba ngapi? Namba mbili hapo mo? Si hata hii moja anaweza ama hawezi? Nyinyi ndio mmesema, mimi. So wacha tuombee yeye, lakini kwa saa hii tu support na tuunge rais wetu wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto mkono, na mimi sina tashwishi ya kwamba tukiunga yeye mkono hapo mbele, hii mambo ambayo tunaongea uchumi ya Kenya itaweza kubadilika. Na mimi nikimalizia, Mheshimiwa Spika, hao watu wa PCEA ukiona wanaongea mambo ya healthcare, vile ambavyo wamejenga hospitali nyingi katika nchi ya Kenya, vile ambavyo wamejenga mashule nyingi, all that imewezekana sababu ya prudent management of the funds ambazo kanisa hii imekuwa ikipata. That's why hii nchi ya Kenya pia kufaulu, especially with these reforms in healthcare. Those reforms kufaulu ni lazima tuensure kwamba tunamaliza ufisadi katika hospitali zetu, tunamaliza ufisadi kwa wale ambao wana manage pesa yetu katika nchi ya Kenya. Tumekuwa na ukora kule NHIF. That's why tunaomba wale ambao sasa wanaenda kumanage these new funds wasikue wale wakora ambao wamekuwa kwa NHIF, wale wamefisadi NHIF, wamefisadi hospitali zetu. That's why our Wakenya wamekuwa na shida na kupata matibabu. We want to ensure we disrupt and destroy all those who are corrupt in management of the healthcare funds katika nchi ya Kenya. Otherwise, mimi sitaki kusema sana, mimi ni kushukuru tu Reverend tena na uongozi yake, na mimi kumwomba. Mimi niwaulizie huko nyumbani kama tuko na branch ya ama parish ya PCEA huko. Hakuna? Iko Webuye hapo? Sasa si mnisaidie hata si Webuye town tuongeze pale kwa kijiji yangu, alafu mimi nikimaliza siasa nikuje nikuwa hapa Reverend hapo nipange safari yako kwenda Bungoma. Asanteni sana.